Ikafikaje hapa?
Kesi yangu mimi kuna mtu tunadaiana.
Ilianzaje mpaka ukadaiana? Deni lilianzianzia wapi?
Lakini nikaja kufanya kumchukua maelezo. Nikamwambiaje? Mwite hata ndugu yako au sijakwambia aje kuchukulia dhamana. Aseme mimi Mimi sijaona afu ile akija hapa kwa anataka kuchukua dhamana.
Sasa ndugu yake sijaona.
Mimi sina uwezo wa kumtoa nje. Lakini mwambie aende kwa upande ofisi ya dhamana. Mimi sijamuona hata sijaongea naye.
OCS alishamuona huyu.
OCS sidhani kama amemuona kwa anajua.
Anajua kwamba yupo mtu yuko ndani hapa.
Kwa hiyo ile kuja kumchukulia dhamana nishamwambia toka jana tumuite kama ndugu jirani au mtu yoyote kumchukulia dhamana aje amchukulie.
Form 4 hiyo. Shika hapo ndio kwa. Wazee.
Mtu akwenda ndani
Pale sio dhamana.
aachiwe, funga nalo jalada lako. Umeelewana? Hiyo kesi ya baadaye. Nilishasema katika kesi ya baadaye hapo. Huyo mpaka nitakapotoa maelekezo. Umenielewa? Wewe sasa hivi ndio utakuwa ni in charge hapa, baki kiongozi wako hayupo. Umeelewana? Alafu wewe sikia. Si unajua kusoma na kuandika? Andika malalamiko kwangu kwa kamishna kwamba uliwekwa ndani isivyo halali. Alafu nitamshughulikia wewe. Umenielewa? Umenielewa? Andika malalamiko kwamba uliwekwa ndani isivyo halali. Utajua namna ya kuandika. Siku 3 umekaa hapo, elezea mlolongo mzima. Alafu barua lete kwa kwangu pale. Umeelewana? Sasa usipoleta mimi nitakutafuta.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.